Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, maana ya jina lake jogoo anayeweza kupanda kila jike. Alijipa jina la kujifaharisha hivyo.
Champimonga lokomi pipale boye, lokomi esengo boye, nasibi batushe potenga nalingaka yo mie, nakomi kobeta baturuka mase na kase na bino, bamasta quartier bakomi kotonga mai na masolo.
Alikuwa ni dikteta aliyepata kutawala Kongo na aliua watu wengi sana. Hakujali alitoa kafara uhai wa watu wangapi ili aulinde utawala wake udumu mpaka atakapokufa.
Soki naleki ye balobaka leki, Rita Bola mawa aleki ye, aleki ake kotala Jean-Pierre na
Madaraka ya kulevya yalimchanganya Mobutu Sese Seko kwa wizi wa mali za umma. Ndege za kigeni zilisomba madini toka Kongo zikapeleka kuyauza Ulaya, na pesa zote akazichukua yeye Mobutu, na wizi wa namna nyingine wa kila aina.
koko nyonso nayaka nakutaka nanga kaka ye Jean-Pierre Mongala. Balobinga na tinga na yoko na mbongo, balobinga na tinga na yoko na mbongo Jean-Pierre loba eloko nini yango sosobela bakoma esuvemi kolia kase ngai moko, kolata te na ata kase ngai
Wananchi wa Kongo walinuka umaskini, ila Mobutu alikuwa akienda kunyoa Ulaya, shopping zake Paris na Uholanzi. Mobutu mpaka vyakula vyake aliagiza kutoka Ulaya. Katika kila jiji kubwa duniani alilolipenda alijenga majumba yenye vyumba 100, vyumba 32, makasiri ya kifalme.
soki je basta Werrason nalingo susu ozokisi motema na ngai mama konini obebisi nzoto ona maloba ya Kinshasa Jaja Motiale ona songisongi
Na inasemwa hajapata kutokea rais ambaye alifaidi wakati wa utawala wake kama Mobutu Sese Seko, lakini alifaidi mali za wizi.
Torino Fernando Jean-Pierre Mongala mwana mabe ya moto laki sobrike bolingo meminga na soma molingo nalinga nazali te.
The Story Book hii leo tunaipeleka Kongo,
Rita Bola mwana mabe obebisi bolingo ekomi lokola ndembo ya likolo imana na vita ye.
simulizi ya Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga.
Bilima na mazanga balandeli poko oh. Yoleli oh, lelie mwana mabe.
The Storybook.
Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga alikuwa kiongozi wa kijeshi aliyeitawala nchi ya Zaire kidikteta. Alikuwa rais na dikteta wa Zaire, Kongo ya Kinshasa, kati ya mwaka 1965 hadi 1997. Mobutu alitokea kabila la Ngbandi na alizaliwa Lisala kule Kongo, enzi za Kongo ya Ubelgiji. Mama yake Mobutu aliitwa Marie Madeleine Yemo. Alikuwa mhudumu wa hoteli, na baba yake Mobutu alikuwa akiitwa Alberic Veman. Alikuwa ni mpishi kwa jaji mmoja wa Kibelgiji. Mobutu alizaliwa Oktoba 14 mwaka 1930 na jina lake alipewa na mmoja wa wajomba zake. Baba yake Mobutu alifariki kipindi hiko Mobutu akiwa na umri wa miaka 8 tu. Mobutu akalelewa na mama yake akikulia kwenye umaskini mkubwa. Mama yake Bi Yemo aliishi kwa kutegemea msaada wa ndugu, hali iliyomlazimu maisha ya kuhamahama ili apate kukidhi mahitaji ya watoto wanne aliyoachiwa na mumewe. Mobutu alipata elimu ya msingi kule Leopoldville, lakini mama yake akamhamishia akaishi kwa mjomba wake ambako alijiunga na shule ya Christian Brothers School. Hii ilikuwa shule ya bweni chini ya kanisa Katoliki. Shuleni alikuwa mwanafunzi mwenye uwezo mzuri darasani na akawa maarufu shuleni kwa kufanya vizuri katika michezo, na pia alijulikana zaidi kwa kipaji chake cha kuchekesha kwa kuwaigiza walimu, mapadri na wanafunzi wenzake.
Alikuwa akiwaiga sauti na njonjo zao za kuongea. Wanafunzi wenzake walipenda na kucheka zaidi alivyokuwa akimuigiza padri wa Kibelgiji ambaye alikuwa akiongea Kifaransa kwa kukosea kosea. Kwa hivyo shuleni alikuwa ni mtoto machachari. Basi balehe ikimsumbua ikampeleka puta, na siku moja ya mwaka 1949 Mobutu alitoroka shule na kwenda Leopoldville kumuona girlfriend wake. Mapadri waligundua kutoroka kwake. Kipindi hiko Mobutu alikuwa akijiandaa kwa mtihani wa darasa la 12. Aliporudi seminari kutoka huko kwa girlfriend wake, mapadri walimpa adhabu ya kutoendelea na shule, yaani kutokwenda kidato cha tano. Badala yake apelekwe jeshini akajifunze nidhamu. Hii ilikuwa ni adhabu maalum kwa wanafunzi watukutu. Jambo hili lilimuumiza sana Mobutu kwa kuwa darasani hakuwa kilaza. Na cha ajabu, papo hapo Mobutu akaingiwa na chuki kubwa moyoni mwake, si kwa mapadri bali akauchukia Ukristo wote kwa ujumla. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga alikutana na msasa mkali wa jeshi kuijenga nidhamu yake katika maisha ya jeshini, na kweli akawa mwanajeshi mwenye nidhamu nzuri. Ila Mobutu aliendelea kupenda kusoma. Basi mara nyingi aliazima magazeti na vitabu kutoka kwa maofisa wa Kibelgiji na kujisomea mambo mbalimbali. Katika vitu alivyopenda kusoma ni mambo mbalimbali ya viongozi wakubwa duniani kama habari za rais wa Ufaransa wakati huo, Rais Charles de Gaulle, habari za waziri mkuu wa Uingereza Winston Churchill, na alipenda kusoma mambo ya falsafa, hasa akipendelea kusoma falsafa za mwanafalsafa wa Kitaliano Niccolo Machiavelli, moja kati ya wanafalsafa machachari wenye vituko sana duniani. Akiwa bado askari jeshi, Mobutu alikuwa akifanya kazi ya uandishi wa habari kwa siri. Alitumia jina la bandia kujificha asijulikane. Aliandika habari mbalimbali za mambo yanayoendelea katika siasa katika gazeti jipya lililoanzishwa na wakoloni wa Kibelgiji lililoitwa Actualités Africaines. Mwaka 1965 aliamua kuacha jeshi na kuwa mwandishi wa habari akiliandikia gazeti la Leopoldville Daily L'Anvier. Tunaweza kusema kwa namna hiyo ya kuanza kama mwandishi wa habari za siasa, Mobutu ndio alikuwa ameingia rasmi katika siasa. Mwaka 1958 Mobutu alikwenda Ubelgiji kwa shughuli zake za uandishi wa habari na alibaki huko kupata mafunzo ya uandishi wa habari. Nyakati hizo Mobutu akakutana na vijana wengi wasomi wa Kikongo ambao walipinga utawala wa kikoloni na walikuwa wakianzisha vuguvugu la kudai uhuru wa Kongo toka kwa mkoloni wa Kibelgiji. Miongoni mwa vijana wasomi aliokutana nao alipokuwa huko Ubelgiji ni Patrice Lumumba, na wakawa marafiki. Mobutu alijiunga na chama cha Lumumba cha Movement National Congolese MNC. Mobutu hatimaye alikuwa msaidizi maalum wa Lumumba. Ingawa watu walishaanza minong'ono kuwa Mobutu alikuwa akifanya kazi na shirika la ujasusi la Ubelgiji, kwa hivyo kina Lumumba hawakutakiwa kumwamini, ikidaiwa ametumwa na wakoloni kama kibaraka wao. Mobutu akaishi katika vuguvugu la kuusaka uhuru wa Kongo akishirikiana na wenzie wa kina Lumumba. Hatimaye Kongo ilipata uhuru Juni 30 mwaka 1960 na ikaundwa serikali ya mseto ikiongozwa na Rais Joseph Kasavubu na Waziri Mkuu Patrice Lumumba. Lumumba akampa cheo Mobutu kama katibu mkuu kiongozi wa jeshi la wananchi wa Kongo, lakini baadaye kutokana na kupishana kwa mitazamo ya kisiasa, Mobutu na Lumumba wakawa mahasimu. Lumumba aliona kwamba Kongo haijapata uhuru uliokamili. Kwa hivyo akawa mwiba mkali akikosoa mambo mbalimbali yanayoonyesha bado Kongo inatawaliwa na Wabelgiji. Harakati za Lumumba kuikomboa Kongo kisawasawa zikapelekea mpasuko serikalini. Rais Kasavubu hakuwa mtu imara, alikuwa akipelekeshwa bado na ukoloni mamboleo. Kwa hivyo Lumumba akawa mwanajeshi anayepigana peke yake. Bahati mbaya, Mobutu hakuwa upande wa Lumumba, akawa upande wa serikali, serikali ambayo ni kibaraka kwa Wabelgiji.
Mobutu akawa mmoja wa waliosuka mpango wa kuuawa kwa Lumumba. Akamsaliti Lumumba na akaamrisha jeshi limkamate na apigwe mno hadharani. Ikafanyika hivyo Januari 17 mwaka 1961. Baada ya hapo Lumumba alitoweka kwenye macho ya watu na hakusikika tena. Baadaye ilifahamika kuwa aliuawa siku ile ile na majeshi maalum yaliyoongozwa na Moise Tshombe. Chanzo cha kuuawa kwa Lumumba, sababu alikuwa ni mpinzani wa Wabelgiji aliona Kongo imepewa uhuru wa bandia, na msema kweli huchukiwa. Basi Mobutu pamoja na kusifiwa kuwa alikuwa kijana mwenye akili nyingi, lakini kwa makusudi alishiriki kumuua Lumumba aliyekuwa akitetea maslahi ya Kongo na watu wake. Januari 23 mwaka 1961, Rais Kasavubu alimpandisha cheo Mobutu na sasa akawa mkuu wa majeshi na Moise Tshombe akawa ndio waziri mkuu. Ilikuwa ni kama kupongezana baada ya kutimiza kazi yao ya dhambi, lakini anayeua kwa upanga naye huuawa kwa upanga. Akipata faida ya nchi kuwa kwenye uasi wa ghasia kwa miaka kadhaa, Mobutu ambaye kipindi hiko alikuwa ni luteni jenerali katika jeshi la Kongo na mkuu wa majeshi, alichukua madaraka mwaka 1965 kwa kumpindua Rais Kasavubu. Kilichokuwa kikiendelea ndani ya kichwa cha Mobutu hakuna aliyekuwa akikijua. Mobutu aliitamani dola, na atakapoishika dola atafanya nini? Ilikuwa hakuna anayejua. Kumbe nia yake ilikuwa ni kuingia madarakani na asije kutoka kamwe. Hata atakapokufa au kuchoka, basi arithishe utawala kwa kizazi chake kama nchi ya kifalme vile. Mobutu alipoingia madarakani alifikiri ndani ya miaka 5 akiondosha upinzani basi itatosha kusimika mizizi ya utawala wake huo wenye mlengo wa kifalme na udikteta. Katika hotuba yake ya kwanza tu baada ya kuchukua madaraka, Mobutu aliuambia umati wa watu pale mjini Leopoldville akisema kwamba tangu wanasiasa waharibu nchi, basi kwa miaka 5 hatutakuwa na chama cha siasa wala shughuli za siasa. Ukweli si kwamba Mobutu aliona siasa ni mchezo mchafu unaoirudisha nyuma nchi ya Zaire, bali alikuwa hataki namna yoyote ya upinzani kwa serikali yake, na hasa alijua vyama vya upinzani ndio vingekuwa wakosoaji wakubwa, hivyo akapiga marufuku alizoziita shughuli za kisiasa. Mobutu alishiriki kumuua Lumumba, lakini cha ajabu alipoingia madarakani akajipachika jina, akajiita shujaa wa pili wa nchi baada ya Lumumba. Huyu Mobutu kumbe alikuwa akitenda dhambi kwa makusudi na hakujali kafara anayoitoa hata kwa kumuua mtu, mradi atimize kukata kiu ya tamaa yake na anachokitaka. Hapa nitakutajia baadhi ya mambo maovu ambayo Mobutu aliyafanya katika utawala wake wa kidhalimu, rushwa na udikteta. Mwanzoni mwa utawala wake, kabla watu hawajamjua vizuri, Mobutu alikabiliwa na upinzani, watu wakijaribu kumchachafya na kumkosoa. Mobutu akafanya mbinu mbalimbali za kuwanyamazisha waliokuwa wakosoaji na wapinzani wa serikali yake. Alitumia mbinu mbalimbali za kuwanyamazisha, hasa kwa kutumia nguvu. Watu wengi walinyongwa mbele ya umati wa watu, akiwemo aliyekuwa waziri mkuu Evariste Kimba, ambaye pamoja na mawaziri wengine watatu, Jerome Anami aliyekuwa waziri wa ulinzi, Emmanuel Bamba waziri wa fedha na Alexander Mahamba waziri wa nishati na madini, walihukumiwa Mei mwaka 1966 na walipelekwa kunyongwa Mei 30 mbele ya watu 50,000 wakishuhudia. Viongozi hao waliuawa wakishutumiwa kuwa na mipango ya kuipindua serikali, wakishirikiana na Kanali Alphonse Bangala na meja wa jeshi Pierre Efomi. Mwaka 1967 kikaundwa chama cha Popular Movement of the Revolution, MPRA. Mobutu akataka chama hiko ndio kiwe chama pekee cha kisiasa kilichoruhusiwa kufanya kazi ndani ya Kongo, na ni chama chake, na kila raia wa Kongo hata anapozaliwa tu tayari anakuwa ni mwanachama wa MPRA, utake usitake. Chama cha MPRA kilifanya uchaguzi kila baada ya miaka 7 na mshindi ndiye anakuwa rais wa Jamhuri ya Zaire. Kila mwaka Mobutu alikuwa anapendekezwa peke yake kugombea kiti cha urais.
Demokrasia mnayoiita ya vyama vingi kwa Mobutu haikuwa na nafasi. Mobutu akiwa yeye ndiyo rais, akalifanya bunge limpe rais nguvu zote za kuendesha serikali. Mamlaka yote ya serikali ilikuwa mikononi mwake Mobutu. Kauli yake yeye tu Mobutu ndiyo kauli yenye nguvu ya maamuzi. Mwaka huo huo wa 1967, vyama vyote vya kutetea haki za wafanyakazi viliunganishwa na kuwa chama kimoja, National Union of Zairean Workers. Chama hiki kiliendeshwa moja kwa moja kwa amri kutoka serikalini na si kwa mitazamo yao. Kwa matakwa ya Mobutu mwenyewe, chama hiki kilikuwa chombo cha kuhakikisha ajenda za serikali zinatekelezwa makazini, iwe kwa sheria au kwa nguvu, na haikuruhusiwa kuunda vyama vingine vya kutetea haki za wafanyakazi. Mobutu akaitawala Zaire kidikteta, na mwaka 1970 karibia kila aliyekuwa tishio katika utawala wake alimalizwa. Nchi iliongozwa kwa sheria kali za kidikteta. Mwaka huu unaweza kuelezwa kuwa mwaka uliofikisha kileleni utawala wa Mobutu wa kidikteta. Na mwaka huo huo 1970 uchaguzi wa wabunge na maraisi ulifanyika. Chama cha MPRA, chama cha Mobutu, ndio pekee kilishiriki uchaguzi huo. Na kulingana na matokeo ya uchaguzi huo, Mobutu akapata ushindi wa asilimia 98.33 ya kura zote. Katika uchaguzi wa rais, Mobutu alikuwa mgombea pekee. Wapiga kura walipewa karatasi mbili, wachague kati ya kijani kumkubali au nyekundu kumkataa Mobutu. Mobutu alishinda kwa kura 10,131,699. Jinsi Mobutu alivyozidi kupata nguvu ndivyo alivyozidi kuimarisha jeshi kwa nia moja kubwa ya kumlinda yeye, na akaanzisha kikosi maalum cha usalama wa rais, kikosi ambacho alikipa jina la Kamanyola.
The Story Book.
Mwaka 1972 Mobutu alibadilisha majina yake na kujipachika majina ya kujifaharisha, akaanza kujiita Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, maana yake ikiwa ni shujaa wa mashujaa, mshindi ambaye kwa ujasiri na kuto kukubali kushindwa atashinda na kushinda na kuacha moto nyuma yake. Huu ndio wakati Mobutu alikuwa na staili yake ya mavazi ambayo ni makoti ya abakosti, miwani yenye fremu nzito nene, fimbo ya kutembelea na kofia yenye ngozi ya chui. Kwa kile alichokiita mwendelezo wa jadi ya Mwafrika na uasilia wa Mwafrika, Dikteta Mobutu alianza kubadilisha majina ya miji ya Kongo. Mwaka 1966 Leopoldville sasa ikaitwa Kinshasa, Elizabethville ikaitwa Lubumbashi na Stanleyville kukaitwa Kisangani. Oktoba 1971 alibadilisha jina la nchi toka Kongo ya Ubelgiji na kuwa Jamhuri ya Zaire. Na ile chuki yake ya dhidi ya Ukristo aliyoipata toka utotoni ikafanya kazi sasa. Watu waliamrishwa kuacha majina yao ya Kikristo na kuanza kutumia majina ya jadi tu. Viongozi wa dini walipewa onyo kali kuwa atakayembatiza mtoto basi lazima ampe jina la asili la Kizaire na si majina ya kizungu ya Kikristo. Na yeyote atakayempa mtoto jina lenye asili ya kizungu au magharibi atapata adhabu ya kutupwa jela kwa miaka 5. Nguo na suti zenye mitindo ya kizungu pia akazipiga marufuku, na wanaume walilazimishwa kuvaa staili ya Mao iliyokuwa ni koti la mikono mifupi lenye kukaribia magoti lililojulikana kama abakosti, kama yale makoti aliyokuwa akiyavaa yeye mwenyewe. Mobutu alipiga marufuku mwanasiasa yoyote kutamkwa au kuonekana kwenye vyombo vya habari. Marufuku kwa mwanasiasa yoyote isipokuwa yeye tu. Mobutu aliitawala nchi kidikteta na akakithiri kwa rushwa na kujilimbikizia mali. Nchi ilidhoofu sana kiuchumi sababu ya uongozi wake mbaya, ila yeye akaneemeka na kuwa na utajiri ambao mpaka leo inaaminika rais yoyote wa Afrika hajawahi kuufikia. Akajenga jumba kubwa sana la kifahari kijijini kwao Gbadolite.
Jumba kubwa mfano wa majumba ya mabilionea wa Marekani. Jumba hilo lilikuwa na vyumba 100. Kasri la Rais Mobutu lilijificha kwenye msitu mnene kaskazini mwa Leopoldville. Kasri hilo lilisheheni kila aina ya anasa. Lilipewa jina la Versailles in the Jungle, likifananishwa na mji maarufu uliopo kaskazini mwa Ufaransa na kusini magharibi mwa Paris, mji unaojulikana kwa majumba ya kifahari ya kifalme yaliyojengwa na Mfalme Louis wa 14 mwishoni mwa miaka ya 1600. Kisha hapo hapo kijijini kwao Mobutu akajenga uwanja mkubwa wa ndege uliokuwa na hadhi ya uwanja wa kimataifa, uwanja uliokuwa na uwezo wa kutua ndege kubwa aina ya Concorde za shirika la ndege la Ufaransa. Alijijengea uwanja huo wa ndege kwa starehe zake mwenyewe na si kwa ajili ya mahitaji ya wananchi wa taifa lao. Basi Mobutu akawa anakodi ndege hizo mara kwa mara na kufanya safari za kwenda Paris, Ufaransa na Uholanzi kwa ajili ya kufanya shopping na matanuzi mengine. Halafu kwenye swala la majumba ya kifahari, Mobutu Sese Seko hakuwa na hilo jumba moja tu alilolijenga kijijini kwao, bali alikuwa na majumba mengine ya kifahari kule Paris, Ufaransa, na jumba lingine Hispania, na jumba lingine la kitajiri lenye vyumba 32 katika nchi ya Uswizi. Mobutu alimiliki kasri la karne ya 16 mji wa Valencia, akawa na nyumba nyingine ya anasa mtaa wa Foch Paris, na hekalu la vyumba 32 la Uzani kule Uswizi. Alikuwa na majumba Italia, Ureno na miji kadhaa ya Afrika ikiwemo Abidjan, Ivory Coast na Dakar kule Senegal. Kule kule kijijini kwao mwaka 1979 Mobutu alifungua hoteli ya kitalii yenye hadhi ya nyota 5 iliyoitwa Motel Nzekele. Hoteli yake binafsi ambayo ilikuwa na ukumbi wa kutazamia filamu, swimming pool, ukumbi mkubwa wa chakula na starehe zingine nyingi. Hoteli hiyo ikawa ndio kiwanja chake cha kula bata. Ule mtindo wa maraisi kupaendeleza sana kwa upendeleo kijijini kwao, basi Mobutu alifanya kufuru. Mobutu alikuwa akimiliki meli ya kifahari ambayo alidai kuwa ataitumia kusafiri kwenye shughuli zake za kikazi, sababu alishindwa kutumia barabara kwani zilikuwa ni mbovu sana, zingemchelewesha. Lakini haikuwa kweli. Mobutu alitumia meli hiyo ya kifahari kumzungusha ndani ya mto Kongo, huku yeye akilala na kula na kunywa vyakula alivyovipenda, tena sio vya kutokea hapo Kongo. Aliviagiza vyakula hivyo kutoka Ulaya. Amesahau kawakataza watu kuvaa nguo za fashion za kizungu na kutumia majina ya kizungu, ila yeye alijistarehesha kwa vyakula na mvinyo toka Ulaya. Kwenye meli ya Mobutu alifanya starehe ya kila namna. Meli hiyo aliipa jina la Kamanyola, kama kile kikosi chake cha jeshi cha kumlinda yeye, kikosi maalum. Vitu vyake muhimu alivipa jina Kamanyola. Kamanyola ilikuwa ni jina la kijiji kimoja cha mbali mashariki mwa Kongo. Inadaiwa kuwa katika kijiji hiko Mobutu akiwa kiongozi wa jeshi aliwahi kupigana vita na kuwashinda waasi huko, na inasimuliwa eti wale waasi walijaribu kumpiga risasi Mobutu, lakini risasi ile ilidunda, haikuingia mwilini kwa Mobutu. Mobutu hakufa. Mobutu aliinadi sana hiyo kumbukumbu kuutangaza ushujaa wake, akiwaaminisha watu ukimpiga risasi yeye haimuingii, inakurudia na kukuua wewe mwenyewe. Na siku ikitokea kweli akisafiri kwa ziara za kikazi kwenda huko mashinani, basi agizo lake la kwanza kwa wasaidizi wake ilikuwa wamwandalie vibinti vidogo vigoli, akifika huko vimstareheshe. Na inasimuliwa moja ya wasaidizi wake alikuwa akitembea na begi la kuburuza lililosheheni dola za Kimarekani kwa ajili ya kulipia bili mbalimbali za mahoteli. Mobutu aliwapinga wazungu na tamaduni zao, ila watoto wake aliwapeleka kusoma Ufaransa. Shule za Kongo walizosoma kina Kayumba wala hazikumshughulisha, na yeye na hao watoto wake wa huko Ufaransa mara nyingi walikuwa wakisafiri kwenda Ubelgiji. Walikwenda huko kwa ndege ya kukodi, wakaenda kwa ajili ya kwenda kunyoa tu wakati mwingine. Mwaka 1992 alimuozesha binti yake aliyekuwa akiitwa Yakpwa. Ilikuwa ni harusi ya kifahari mno kuwahi kushuhudiwa kule Kongo. Walialikwa watu wapatao 7,500. Katika harusi hiyo watu hao wote walikula wakasaza, wakanywa wakalewa mpaka wakazikimbia pombe wenyewe. Gauni la harusi la mtoto wa Mobutu lilikuwa na thamani ya dola 70,000 za Kimarekani, Sawa na kama shilingi milioni 161 za Kitanzania. Na cheni na hereni alizovaa Yakpwa binti wa Mobutu zilikuwa na thamani ya dola milioni 3, sawa na zaidi ya bilioni 6 na milioni 900 za Kitanzania. Mkwe wa Mobutu, Pierre Janssen, aliyemuoa binti yake Mobutu, anasema Mobutu hakujali gharama ya zawadi aliyoitoa kwa marafiki na watu wake wa karibu. Wakati wa ndoa yao, Janssen anasema bendi 3 zilitumbuiza na keki ya harusi pamoja na mapambo viligharimu zaidi ya dola 65,000 za Kimarekani, na keki ya harusi yao iliagizwa kutoka Ulaya. Wakati Mobutu Sese Seko anajilia nchi akifaidi utajiri wote wa Kongo peke yake, akawa anatoa kauli za kuwakashifu maskini. Kwa mfano, aliwahi kuwaambia polisi na jeshi kuwa hamna akili, kila siku mnalaumu na kulalamika kuwa hamna pesa na kudai muongezewe mshahara, wakati bunduki mnazo. Fikiria, kauli hii ya rais ilikuwa na maana gani? Haikuwa na tofauti kulituma jeshi kufanya ujambazi. Na huenda hiko ndicho alichokitaka, kwa maana siku moja kati ya hotuba zake za mwaka 1976 akikemea kuhusiana na rushwa, Mobutu eti akasema, kama unataka kuiba, iba kwa akili na kwa namna iliyo nzuri. Iwapo utaiba sana ili uwe na utajiri wa kutupwa, siku moja tu utakamatwa. Kwa hivyo Rais Mobutu anawaambia watu waibe, ila watumie akili tu, wahakikishe hawakamatwi. Ukifanya hivyo sio mbaya. Ukatili wa Mobutu Sese Seko haukuishia kwa wapinzani tu wa utawala wake. Inasimuliwa kwamba mke wake wa kwanza Mobutu, ambaye alimpenda sana, alikuwa akiitwa Marie Antoinette Mobutu. Inadaiwa alifariki kwa ugonjwa wa moyo Oktoba 22 mwaka 1977 akiwa kwenye matibabu kule Ganolia, Uswizi. Lakini baadaye habari zikavuja zikisema mauti ya mama huyu yalisababishwa na kipigo alichokipata kutoka kwa Mobutu, tena akiwa mjamzito. Pamoja na kuwa aliwahishwa hospitali Switzerland, lakini haikufaa kitu. Kipigo kile kikamwondolea uhai wake. Mobutu akatafuta mwanamke mwingine na kumuoa. Mei 1 mwaka 1980 alimuoa Bobi Ladawa. Huyu mwanamke alikuwa na pacha wake aliyekuwa akiitwa Kosia, na Mobutu akaamua kuwaoa wote, akaamua awaoe wote wawili, Bobi na Kosia. Tena mbaya zaidi, huyo Kosia alikuwa ni mke wa mtu na tayari ana mtoto mmoja kwenye ndoa yake. Mobutu hakujali hilo, akawaoa hawa wanawake mapacha ajifaidie. Kwenye harusi yake na hawa mapacha akamwalika Papa John Paulo wa Pili. Papa akakataa kata kata kushiriki ndoa hiyo. Yeye Mobutu alimpora mtu mke na kumuoa yeye. Ila siku moja akapenyezewa umbea, akaambiwa waziri wake wa mambo ya nje Bwana Jean Nguza Karl Ibondi amekuwa akimtongoza mkewe. Mobutu akakasirika sana, na kwa wivu akamkamata huyu waziri wake na kutaka kumuua kwa kumtandika risasi, ila akaahirisha. Akaamua kumpa adhabu ya kumuasi, yaani kumharibu nguvu na maumbile yake ya kiume yasifanye kazi tena maisha yote. Baadaye inasimuliwa huyu waziri akatolewa kwenye uwaziri na akashtakiwa kwa makosa ya uhaini, halafu akatupwa gerezani akihukumiwa kifo, na alikaa gerezani muda mrefu wakati anasubiri kifo, akiteswa sana. Halafu inasemwa baadaye Mobutu akamtoa gerezani akamwambia umesamehewa, kisha akampa waziri mkuu. Yule bwana akaona lo, akakimbia nchi. Madaraka yanalevya, tena ni kilevi kibaya mno. Imagine, ilifikia pahala Mobutu alikuwa akipelekeshwa sana na imani za kishirikina, akaajiri waganga 100 kwa ajili ya kumnyooshea mambo yake. Kwenye kordo za ikulu yake waganga walitamba wakigongana vibega na maafisa wa serikali. Mwaka 1974 timu ya soka ya Zaire ilishiriki kombe la dunia kule Ujerumani. Basi ili washinde mechi zao huko, Mobutu akakusanya waganga na wachawi wote wa Zaire, akawasafirisha waende Ujerumani wakaisaidie timu kushinda. Juni 14 mwaka 1974, siku hiyo Zaire na waganga wao wote walitandikwa wakafungwa 9-0. Haikufaa kafara ya nazi wala chale na dawa walizooga. Kama mtakumbuka, liko pambano Muhammad Ali alipigana kule Kongo. Basi ilikuwa ni enzi za utawala wa Mobutu Sese Seko.
Mobutu alilinunua pambano lile lililopewa jina la Rumble in the Jungle, pambano la Muhammad Ali dhidi ya George Foreman lililochezwa Oktoba 30 mwaka 1974. Kwenye mahojiano ya luninga, promota wa Muhammad Ali Don King alisema thamani ya pambano hilo ni dola za Kimarekani milioni 5. Mobutu, rais wa nchi maskini, ila kwa kulewa shibe ya wizi, alikuwa mtu pekee aliyejitolea kutoa kiwango hicho cha pesa. Lengo lake lilikuwa kuionyesha dunia jeuri ya pesa. Wakati nchi haina hata barabara wala shule wala hospitali na wafanyakazi wa serikali hawalipwi mishahara yao, eti unahangaika kuionyesha dunia una kiburi cha fedha. Ila Mobutu hakufanya hivi kwa ujinga, bali ilikuwa ni kwa faida yake binafsi. Mbinu moja aliyoitumia Mobutu, alifungua kampuni bubu, kampuni iliyoitwa Risnelia iliyosajiliwa huko Panama. Kampuni hiyo ndiyo iliyoratibu pambano hilo la Muhammad Ali na George Foreman. Kwa mujibu wa msomi mmoja tokea Zaire, Stefan R. Weisman, kama alivyoandika kwenye makala ya jarida la Nation la mwaka 1974, kampuni ya Resnelia ilikuwa ni mali ya Mobutu. Kampuni hiyo ilisimamia mapato ya pambano lile la Muhammad Ali. Mobutu alitumia pesa za serikali kuandaa pambano lile, na kisha faida ya pesa iliyopatikana baada ya pambano iliwekwa kwenye akaunti yake binafsi. Zaidi ya asilimia 42 ya mapato ya pesa yaliyopatikana kutokana na pambano lile yakaenda kwenye akaunti yake yeye Mobutu. Mobutu pia alikuwa mwenye hisa nyingi zaidi kwenye benki ya Kinshasa, ambapo makampuni yote katika taifa la Zaire yalikuwa yanatunza fedha hapo. Mobutu akawa anapata riba isiyo ya moja kwa moja kutoka katika makampuni yote ya kitaifa na kimataifa yanayofanya kazi Zaire kama vile ITT, Bell, Fiat, Gulf, Panam Renault, Peugeot, Volkswagen na Unilever. Akajikusanyia mamilioni kwa mamilioni ya pesa kutokana na hisa zake alizokuwa nazo katika benki hiyo. Mobutu hakuwa na hisa katika benki tu hiyo, bali akawa na hisa katika mabiashara mengi sana makubwa ya kule Ulaya. Benki ya Dunia na Mamlaka ya Maendeleo ya Kimataifa zilisema mwaka 1988 zaidi ya dola milioni 400 za Kimarekani zilizotokana na mapato ya madini ya Zaire zilitoweka na kamwe hazikupatikana. Halafu serikali ilikaa kimya. Hakika watu walijua hapo Mobutu ameshawapiga changa la macho. Hayo mamilioni yote ya pesa amejikusanyia yeye kati ya mfukoni mwake.
The Story Book.
Baadaye Mobutu akabadilisha mtazamo kutoka kuwatesa na kuwaua wapinzani wake, na akabadili mbinu na kuanza kuwanunua maadui wake wa kisiasa kwa kuwapa rushwa. Ule msemo maarufu katika falsafa, weka marafiki zako karibu, lakini maadui zako waweke karibu zaidi, ndiyo uliokuwa kauli mbiu ya Mobutu, akimaanisha mbinu ya kubadili mioyo ya maadui zake kwa kutumia hongo. Mwanadiplomasia na aliyekuwa mbunge katika bunge la Marekani, Stephen J. Solarz, ambaye pia alikuwa mjumbe wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Marekani, alisema Mobutu alikuwa na tabia ya kutumia fedha nyingi kuwanunua maadui zake kwa lengo la kuwamaliza. Alikuwa akinunua majumba ya kifahari na kuwapa wapinzani wake wa kisiasa kwa lengo la kuwanyamazisha. Mara nyingine aliwagharimia safari za anasa kwenda Ulaya, na kuna wakati alinunua magari 140 mapya na kuyatoa kama zawadi kwa wafanyakazi wa chuo kikuu waliokuwa wakilalamika mishahara midogo. Alikuwa akichonga njia ya kuhakikisha atasalia madarakani mpaka mwisho wa pumzi yake. Mwaka 1972 Mobutu akafanya njama za kujiidhinishia kisheria abaki kuwa rais wa Zaire mpaka mwisho wa maisha yake. Sera hiyo mpya ilisainiwa na Jenerali Likulia Bolongo ambaye alimpandisha Mobutu cheo cha kijeshi na kumpa cheo cha masho ili Mobutu awe na haki ya kutawala mpaka mwisho wa maisha yake. Baada ya kujisimika kuwa rais wa kudumu, Mobutu alizidi kuchomoza makucha yake sasa. Alitaifisha mashirika ya kigeni na aliwafukuza wawekezaji kutoka nje, akataka watoke waondoke Zaire mara moja. Mara nyingi Baada ya kuyapora mashirika hayo kutoka mikononi kwa wawekezaji wa kizungu, akakabidhi uendeshaji wa mashirika haya kwa ndugu zake ambao hawakuyaendeleza, bali na wao wakawa wezi wakubwa walionufaisha matumbo yao tu. Hali hii ilipelekea uchumi wa Zaire kuyumba kwa kiasi kikubwa. Mwaka 1977 Mobutu ilibidi aanze kampeni za kuwabembeleza wawekezaji wa kigeni warudi Kongo. Wananchi ndio waliokuwa wakiteseka kwa umaskini kadri ya uchumi ulivyokuwa ukizorota, na haikuwa siri, waliona ni kutokana na uongozi mbovu wa Mobutu. Watu walimchukia Mobutu na kutamani atoke madarakani. Kukaanza msukumo wa vikundi vya vijana wa kujitolea vikianzisha harakati ya kumwondoa Mobutu madarakani. Kikundi cha waasi cha Katanga kilichojiimarisha kikiwa na maskani yake katika nchi ya Angola kilivamia mwaka 1977. Ikatokea iliyoitwa vita ya kwanza ya Shaba ambayo ilidumu kutoka Machi mpaka Mei 1977. Waasi hawa walishambulia tena Zaire katika jaribio la Shaba la pili. Safari hii Ubelgiji ilileta majeshi ikisaidiwa na Marekani na kufanikiwa kuwaondoa hao waasi. Mobutu akapata nusura na kuendelea kubaki madarakani. Ikumbukwe hata kufanya mapinduzi ya kuingia madarakani, Mobutu alisaidiwa na majasusi wa CIA toka Marekani. Wamarekani na mataifa ya Magharibi walikuwa wakimuunga mkono Mobutu kwa sababu kipindi hiki ilikuwa ni kipindi cha Cold War, vita baridi. Mataifa ya Marekani na Magharibi yenye mlengo wa kibepari yalikuwa katika Cold War na Umoja wa Kisovieti, yaani Urusi ya sasa, ambayo ilikuwa na mlengo wa kijamaa. Mobutu alikuwa akiungana na mataifa ya Marekani na Magharibi yenye mlengo wa kibepari. Kwa hivyo akawa anapata msaada kutoka kwa Wamarekani, Wabelgiji na mataifa mengine ya Magharibi yenye mlengo wa kibepari. Mobutu akaanza kuwa mjanja wa kisiasa, akafanya mbinu nyingi kuepusha maafisa wa serikali yake kushiriki katika uasi unaolenga kumpindua. Mbinu mojawapo aliyoipendelea aliiita kucheza mziki wa viti, yaani kubadilisha badilisha mawaziri wake katika serikali na kuhakikisha kwamba hakuna atakayekuwa hatari kwake. Alijua ukikaa kwenye cheo kimoja kwa muda mrefu utapata muda wa kusuka njama na kutengeneza timu ambayo itaandaa mapinduzi ya kumtoa yeye madarakani. Mbinu nyingine ilikuwa ni kuwaweka ndani na kuwatesa wapinzani wa serikali. Baadaye anakutoa kama vile amekupa msamaha, halafu anakuhonga cheo tena kikubwa zaidi ya kile ulichokuwa mwanzo. Wakati huo wote Mobutu alitumia muda mwingi kujiongezea utajiri wake mwenyewe. Inakadiriwa alikuwa na utajiri upatao dola bilioni 5 za Kimarekani. Nyingi kati ya fedha hizo zipo katika benki ya Uswizi. Pesa alizoiba Mobutu zilikuwa ni sawa na deni la nchi wakati anaondoka madarakani. Na ilipofika mwaka 1989 ilibidi nchi kutangaza kuwa haina uwezo wa kulipa madeni ya nje, hasa kwa nchi ya Ubelgiji. Mobutu alimiliki msururu wa magari aina ya Mercedes Benz aliyoyatumia kusafiri kutoka nyumba yake moja kwenda nyumba nyingine wakati wananchi wake walikuwa hawana chakula. Pesa nyingi ilichotwa na familia yake, wanasiasa wa vyeo vya juu na viongozi wa jeshi. Serikali nzima, kila mtu alikuwa mwizi kwa uwezo wake. Kama wasemavyo, kila mbuzi hula urefu wa kamba yake. Wafanyakazi wa karibu tu na rais ambao waliokuwa wakimlinda ndio waliokuwa wakilipwa kila mwezi. Wafanyakazi wake wa karibu ndio pekee walifaidi. Kuna wakati Mobutu alikosolewa pale mwaka 1982 kwa kutumia ndege ya serikali ya Zaire kusafirisha wasaidizi wake 100 kwenda kustarehe kule Disneyland, Florida, Marekani. Gharama ya safari ikikadiriwa kwa dola za Kimarekani milioni 2. Wafanyakazi wa kawaida wa serikali walikuwa hawapati hata kulipwa mshahara kwa wakati kila mwezi. Walikuwa wanapitisha miezi mingi bila kulipwa mishahara yao. Mpaka ukazaliwa usemi maarufu kule Kongo enzi hizo, wafanyakazi wa serikali waliigiza kama wanafanya kazi, wakati serikali iliigiza kama inawalipa. Utawala wa Mobutu ulijulikana kama wa kwanza duniani kwa kupendelea ndugu na kabila lake. Marafiki, ndugu na watu wa kabila lake la Ngbandi ndio walipewa vyeo vya juu katika jeshi na serikali, na alimwandaa mtoto wake wa kwanza aitwaye Nyiwa aje kuwa rais atakapotoka yeye madarakani. Bahati mbaya, huyu mtoto wake alikufa kwa ukimwi mwaka 1994. Mobutu aliendesha utawala usiovumilika wa kidikteta kule Kongo. Alijitengenezea utajiri mkubwa kama ilivyosemwa upatao dola bilioni 5 za Kimarekani. Aliupata utajiri huo kwa kuuza mali asili za nchi wakati watu wake ni maskini na wanakufa njaa. Wakongo walipitia msoto mkali wa maisha magumu kipindi cha utawala wa Mobutu. Mobutu alijichukulia fedha za nchi kwa mabilioni ya dola za Kimarekani. Inasemwa aliiba kati ya dola bilioni 4 mpaka 5 za Kimarekani. Wengine wanadai zilifika hata dola bilioni 15 za Kimarekani. Mkwe wa Mobutu, Bwana Jansen, anasema siku ya kawaida kabisa ya Mobutu iliambatana na vyakula na mivinyo ya gharama iliyoletwa kutoka Ufaransa na nchi zingine za Ulaya. Hata hivyo, baadhi ya wanadiplomasia na wafuatiliaji wa siasa za Zaire walisema kiwango cha pesa ambacho Mobutu anadaiwa alikuwa akimiliki wakati anakufa kimekuzwa sana. Wao wanakadiria utajiri wa Mobutu ulikuwa kati ya dola milioni 50 mpaka milioni 125 tu. Na wanasema si kwamba alikuwa hapati ama haibi pesa nyingi, bali alikuwa pia ni mfujaji mkubwa wa pesa akizitumia vibaya sana. Mobutu alitolewa madarakani katika vita ya kwanza ya Kongo iliyoongozwa na Laurent Kabila ambaye alisaidiwa na serikali ya Rwanda na Burundi na Uganda. Wakati serikali ya Mobutu ilipotoa amri Novemba ya mwaka 1996 kuwafukuza Watusi katika nchi ya Zaire na kama wakibaki watauawa. Watusi wa Zaire waliokuwa wakijulikana kwa jina la Banyamulenge walikuwa ndio chanzo cha fujo. Kutoka mashariki mwa Zaire, waasi na majeshi ya nje kwa kuongozwa na Rais Yoweri Museveni wa Uganda na waziri wa mambo ya ndani ya Rwanda kwa amri ya Paul Kagame walifanya mashambulizi makubwa ya kumtoa Mobutu wakishirikiana na majeshi ya ndani yaliyokuwa yakimpinga Mobutu. Akiwa anasumbuliwa na kansa, Mobutu alikuwa Switzerland kwa matibabu, huku vuguvugu ndo limezidi kuwa kali. Alishindwa kujipanga kujibu mashambulizi ya kulinda utawala wake. Katikati ya mwaka 1997, majeshi ya Joseph Kabila yalikuwa yamefanikiwa kuchukua karibia nchi nzima. Mei 17 mwaka 1997, majeshi ya Kabila yalijulikana kama Alliance of Democratic Forces for the Liberation of Congo, Zaire, ADFL, yalitangaza ushindi. Nchi ilipewa jina jipya la Democratic Republic of the Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mobutu akakimbilia Togo, akaishi huko, lakini baadaye akakimbilia tena nchi ya Morocco ambako akaishi muda mrefu zaidi. Alifariki tarehe 7 ya mwezi Septemba mwaka 1997 kule Rabat, Morocco. Alifariki kutokana na kansa ya tezi dume ambayo ilitafuna sehemu zake za siri. Akazikwa huko huko Rabat. Mazishi yake yalihudhuriwa na watu wasiozidi 6.
The Story Book.
Oh yes. Oh yes. Acha nikukumbushe tena, kama wewe ni mpenzi wa saa nzuri, basi Oda Stores ndilo duka litakalokidhi haja yako. Ndio walionivalisha mimi hii leo. Iwe saa za kiume ama za kike, zote utazipata dukani kwao. Duka lipo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, au wapigie simu nambari 0685304952 au wafuate Instagram oda__stores.